Kwamba mbunge huyu ni mbunge wa chama cha Jubilee, ameweza kualika wote kutoka upande wa upinzani, vyama vyote wameweza kuweza kualikwa na watakuwa wanafika hapa, na tunatarajia kwamba kutakuwa na hoja kubwa zaidi ambazo zitakuwa zinagusiwa. Lakini labda kutuandikia mate ili hali wino upo, yeye mwenyewe yupo na ameweza kuwa nami hapa na tutazungumza tu kwa dakika chache. Labda tufahamishe mheshimiwa, leo ni siku yako ya kuweza kukaribishwa nyumbani, umewalika kina nani na unatarajia hafla itakuwaje?
Mimi ni waalika wajumbe wote katika bunge letu la kitaifa na wale ambao wako tayari wamefika, wako humuhumu, ni wajumbe zaidi ya 50 ambao ni marafiki zangu, na tulialika wajumbe wote, hata wale wa mrengo wa upinzani, wa NASA, wa Ford Kenya, wa ANC, wote tutakuwa hapa na naibu wa rais vile vile. Na leo ni siku ya kuwashukuru wananchi wa Kimilili vile walivyoamua kwamba hawachagui chama na wakanichagua mimi kama mjumbe wao, na at least ni vizuri, Biblia inasema kwamba lazima ukuwe na siku ambayo ni ya kushukuru. Na kwa vile sisi ni wanasiasa, kuna masuala mengi ya kuzungumzia. Nafikiri vile hawezi wazuia wanasiasa zile statements ambazo watakuwa wanatoa. Kwa hivyo huu ni umma wa Kimilili, tunatarajia misemo tofauti ya kisiasa kusemwa hapa kwa masuala ambayo ni ya kitaifa ambayo yanajadiliwa kwa sasa.
Na mheshimiwa, unaposema kwamba kauli mbalimbali zitaweza kutolewa, tunaona eneo la magharibi limegawanyika kisiasa na tumekuwa na ule msukumo wa kuleta labda muungano, wa kuleta labda chama kimoja. Labda utatumia hafla hii kuweza kuwaunganisha wale viongozi, manake tunaona kwa sasa hivi bado hamjaweza kushikana na kuwa kitu kimoja.
Nafikiri mimi sijui ukinaposema kuungana ni kuungana namna gani, kwa sababu mkoa wa Magharibi wa zamani umeungana, tumekuwa na amani sisi wote. Utofauti ambao ulioko ni utofauti wa sera, utofauti wa msimamo ya kisiasa. Na sisi kama hapa eneo bunge letu la Kimilili, mimi ni mwanachama wa Jubilee, nilipigwa kura na Jubilee, na swali la nani ambaye atapeperushwa bendera ya Jubilee mwaka 2022, nafikiri sisi kama chama tulimaliza mwaka ya 2013 kwamba yule ambaye atakuwa anapeperusha bendera hii kwa uchaguzi wa 2022 ni William Samoei Ruto, ambaye tumemwalika kama mgeni rasmi, ambaye atakuja kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kuwashukuru watu wa Kimilili.
Tofauti kubwa ambayo imejitokeza ilikuwa ni kuhusiana, manake ndio nilikuwa nakuuliza kuhusu ule muungano, yani kwamba labda muweze kuandaa chama kimoja ambacho kitakuwa kinawakilisha watu wa magharibi. Ndio manake ikifika mwaka 2022 tayari umesema unamuunga mkono naibu wa rais, lakini kutakuwa na viongozi wengine, labda mtaweza kutumia kile chama kuweza kuwa na majadiliano ya kisiasa, lakini sijui wewe kwanza unaunga mkono ama hauungi?
Unajua, kama viongozi wetu wangekuwa na nia ya kuunda chama kimoja, wangekuwa tayari washafanya hivyo, kwa sababu nia ya kuunda chama kimoja ni nia ambayo inaweza fanywa chini ya wiki moja, chini ya wiki mbili, lakini ni semi ambayo wamekuwa nayo kwa muda mrefu sana, na vile wanavyoendelea kusema kwamba tutaungana, na ndio wale wengine wanajitokeza wakitangaza ari yao ya kuwania urais. Umeona hivi majuzi Mheshimiwa Eugene Wamalwa akajitokeza kwamba yeye vile vile atakuwa anawania urais, na hii inaleta wale ambao wanawania urais unafika watu 50. Na ikifika mwaka 2022 watu wa mkoa wa Magharibi wa zamani hawatakuwa wanapigia mtu ambaye labda ni kijana yao ama ndugu yao, lakini watapigia mtu ambaye ana sera ambayo inatathminiwa kuwa hiyo ndio itakuwa sera mzuri ya kubadilisha maisha yetu.
Kando na siasa, leo hii najua nyinyi mtafaidika kisiasa, lakini sasa wale watu ambao wamekuja kukaribisha ni wakulima wa miwa, ni wakulima wa mahindi. Tumeona sekta ya miwa imefifia, kilimo cha mahindi pia kinapitia changamoto. Labda ni vitu gani ambavyo mtaenda kuzungumzia na kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo la magharibi, si Kimilili peke yake, katika hafla hii wanaweza kufaidika na pia wao kufurahia?
Mimi mambo ya miwa, mimi sina imani nayo kwamba serikali inafanya bidii kufufua viwanda vya miwa vya sukari, kwa sababu uliona juzi ile ripoti ambayo imefika bungeni, ile ambaye ilikuwa inaangalia wale wajumbe ambao inasemekana walikuwa wanatoa hongo, ndio ile ripoti ya miwa mzuri ianguke. Vile limefika katika bunge, umeona pia wameifanyia mabadiliko, na ile ripoti mimi ya Powers and Privileges Committee sikubaliani nayo, kwa sababu hawezi ukaambia polisi vile atafanya uchunguzi wao.
Polisi wao wana mamlaka ya kufanya uchunguzi wao vile wao wanataka. Kisheria wanaweza amua wamchunguze mjumbe mmoja ama wachunguze wajumbe 50 kulingana na ile vile ambavyo wataona ndio vizuri, itafanya watendue hii tendo barua ya wajumbe kukula mlungula, alafu kuangusha ripoti ya kamati ya bunge. Kwa yale ambayo mimi mwenyewe kama mjumbe nayazungumzia hapa ni yale maendeleo ambayo nimefanyia watu wa Kimilili hapa, ikiwemo kuwatengenezea makazi mazuri, nyumba ambazo zimewezekwa na mabati. Huku kwangu hakuna nyumba ambayo imewezekwa na nyasi, utembee pale popote pale. Nimeweza kuleta hatcheries mbili ambazo zinaagua kuku zaidi ya 1200. Nimeleta factory ya kutengeneza chakula ya ng'ombe, nimeleta tena mila ya kutengeneza unga mzuri ya chakula ile grade 1. Tayari ule unga umeanza kuuzwa katika maduka. Kwa hivyo serikali inapopanga kununua mahindi gunia moja sijui shilingi sijui 2,000 ngapi, sisi tunanunua 3,200 kwa wakulima wetu wale wa hapa Kimilili, kwa sababu hii unga tunaishaga kisha baadaye tunaweka kwenye pakiti tunauza tofauti. Iko mradi ya maji ambaye inakuja, tutakuwa pia tunauza, tunatengeneza maji ya chupa na yale maji yenyewe tutakuwa tunanunua kutoka kwa watu wa Kimilili. Ukitaka chai kwa nyumba, ukitaka sukari yenyewe kama bei kali, unakwenda pale mtoni unachota maji unakuja unatuuzia, sisi tunatengeneza zile vitu. Kwa hivyo kitu ya muhimu ni yale maendeleo ambayo ninayazungumzia mimi mwenyewe ambayo unajua nitaweza kuyafanya. Vile nimekuwa mjumbe, kulikuwa na shule 18 ambazo zilikuwa ni za udongo, shule ambazo zilikuwa ni hali mbaya kabisa. Zile shule zote 18 tumezijenga sasa katika shule za kisasa. Kwa hivyo shule yangu ikifika Januari hakuna mtoto ambaye atasomea kwa shule ambaye imewezekwa kwa matope. Kwa hiyo hii ndio yale maendeleo ambayo tutazungumzia hapa, yale ambayo tutajua tunayafanya. Lakini kitu ya muhimu, hii bili ya kina mama, ili bili ambayo imeleta sintofahamu katika sekta zote humu nchini, nafikiri mimi nitakuwa naleta mswada ya kuweza kuiondoa katika katiba ya Kenya, na nitakuwa nawauliza hawa watu wangu wa Kimilili kama watanipatia ruhusa ya kwenda kuleta kubadili kile kipengele cha 81B kile ambacho tunasema kwamba lazima viongozi ambao wamechaguliwa wasukue zaidi ya thuluthi mbili, jenda moja sikuwe na zaidi ya thuluthi mbili. Kwa hivyo mimi ndaona hii mswada tutakuja kuiondoa, maanake tumejaribu mara mbili imeshindwa, tena hii yenyewe hii ilishindwa, kwa sababu Duale anaposema kwamba atauleta baada ya mwezi wa Februari, tena mbinu ile ambayo aliitumia kufanya kwamba nyumba haikukuwa na wabunge wa kutosha kumuunga mkono rais katika yale mapendekezo ya 8% ya mafuta. Sasa sisi tumeperfect ile mbinu aliyoitumia na tunamhakikishia kwamba hakuna siku bunge la kitaifa itakuwa na quorum ya kuweza kupitisha ile sheria gandamizi ya jenda.
Na tukimalizia tu Wambua, kwa sekunde 30, umesema kwamba nyinyi kama chama cha Jubilee mmeamua kwamba kinara ama naibu wa rais William Ruto ndo atakuwa mgombea urais mwaka 2022, lakini gavana wa Kakamega yeye ni wa chama cha ODM alisema yuko tayari kutoka kile chama na kumuunga mwanasiasa yote kutoka magharibi ikiwa jamii itakuwa na muungano. Je, wewe viongozi wa magharibi wakiungana waseme labda ni Mudavadi ama ni wewe ama ni Wetangula, hutokubali kuunga mkono?
Unajua, lazima tuangalie hili swala kwa mapana na marefu. Hatutafuti tu mtu yeyote yule ambaye atawania urais. Yapo mambo mengi ambayo lazima tuiangalie na tuyatizame na tujue tunatoka wapi, tunakwenda wapi. Lakini kwa iliyoko sasa ni kwamba huku katika eneo bunge langu hao wafuasi wangu wengi wako nyuma ya naibu ya rais. Naibu ya rais amekuwa hapa karibu mara tatu akija hapa tukifanya harambee ya kina mama, tukifanya harambee ya bodaboda, tukifanya harambee ya vijana. Kwa hivyo ni mtu ambaye amekuwa rafiki wetu wa karibu. Wakati wale viongozi wengine walikuwa wanatembea hapa wakitafuta kura, vile walivyokuwa wakisema NASA Didmus, yule mtu ambaye alisimama na sisi na watu wa Kimilili alikuwa naibu ya rais Mheshimiwa William Ruto.
Asante sana. Huyo ni mbunge wa Kimilili Didmus Baraza za kurudi nyumbani na kuwapa mkono wa shukrani wale walioweza kumchagua kama mbunge wao kwa tikiti ya chama cha Jubilee katika uchaguzi ambao ulikuwa tete, manake hii ni ngoma ya magharibi. Wambua, mie sina ziada, tutakuwa tunawapasha mengi zaidi, hasa naibu wa rais William Ruto atakapokuwa anatua katika uga huu hii hafla ya kipekee.
Na asante sana William Lusige kutoka eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, pale akiripoti kuhusiana na hafla hii yake mbunge wa eneo hilo Didmus Baraza ambaye anarudi kule kutoa shukrani kwa wale.